Wananchi wa wilayani Tanganyika wanasubiri kupokea mwenge wa mbio za uhuru, ambapo mbali na mambo mengine mwenge huu unatarajia kuzindua miradi 8 mbalimbali ambayo itawanufaisha wananchi wa eneo hili.
Sisi Wanatanganyika na Wanamajalila tumepata barabara za lami ambazo ni kilomita 4 ndani ya kijiji cha Majalila. Wanufaika sio wana Majalila tu peke yake, ni Wanatanganyika wote.
Saizi tuna hospitali ya wilaya, tuko vizuri. Wakina mama tukiugua tu ghafla tayari tunafanyaje? Tunapata huduma vizuri sana.
Itakuwepo miradi ya bweni la shule ya sekondari Majalila, itakuwepo mradi wa maji ambao unaenda kutatua changamoto na kero za wananchi katika swala zima la maji. Miradi yote hii itakuwa na thamani ya takribani bilioni 2 milioni 585 fedha za Tanzania, ambazo sehemu ya fedha hizo takribani milioni 24 ni nguvu ya wananchi. Kuna fedha kutoka ofisi ya mkurugenzi halmashauri takribani milioni 300.
Naye mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko akaacha ujumbe kwa wananchi wa mkoa wa Katavi namna ya kupokea mwenge huu.
Mwenge wa Uhuru utakapokuwepo ndani ya mkoa wetu wa Katavi unatarajiwa kutembelea jumla ya miradi 46 katika maeneo yenye umbali wa kilomita zipatazo 769, na thamani ya miradi hiyo 46 ni shilingi bilioni 10 na milioni 252 5,110 na senti 10. Waombe wananchi wa mkoa wa Katavi kuendelea kudumisha amani, utulivu, upendo na mshikamano katika mkoa wetu.
Hapa nipo katika zahanati iliyopo wilayani Tanganyika, moja kati ya miradi ile 8 ambayo itakuja kuzinduliwa na mbio za mwenge. Mwanaidi Waziri,
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.